Zao la parachichi linaingizia taifa fedha nyingi. Katika misimu iliyopita imeweza kufika mpaka dola milioni 50. Tayari imeshazidi mazao mengi ambayo tumeyazoea kama ni mazao makuu ya kibiashara, traditional crops. Na huu ni mwanzo tu. Na wala basi hiyo miche hiyo ambayo tulikuwa tumezungumzia haijafikia ile tija inayotakiwa. Hebu fikiria kama eka yako moja yenye miche 80, kila mche ukatoa matunda ya kilo 300 na kila kilo ni shilingi 2000, wewe utakuwa na kipato cha kiasi gani? Na una eka 2 na eka 3 mpaka 5. Tuache yule mwenye eka 10. Hicho ni kipato kizuri sana. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, na ameomba tuongeze juhudi sana kwenye hilo. Na mbinu za kilimo hai zinatupatia barabara tena yenye unafuu na ya uhakika wa soko. Ametambua kazi kubwa ambayo inafanywa na Wizara ya Kilimo katika kuwajengea uwezo wa wakulima, lakini vile vile malengo ya kilimo biashara. Pale kwenye gari umeona imeandikwa Agenda 1030. Hiyo ni kazi ambayo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amekuwa anaizungumza mara nyingi. Anasema itakapofika mwaka 2030, sawa, kilimo chetu kiwe kinaweza kukua kwa 10%, lakini mapato yanayotokana na kilimo tukiuza nje ifike dola bilioni 5 kwa mwaka. Mwaka jana tumepata dola bilioni 2.3. Huko nyuma tulikuwa tunapata bilioni 1. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze zaidi ya mara mbili ya mauzo ya nje, na sehemu kubwa ya hiyo basi yatokane na parachichi. Tujipigie makofi. Si inawezekana? Wale ambao wanasema inawezekana, tunyoshe mkono juu. Naona dhamira ya kweli kabisa, na nitamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kwamba hili linafanyika. Ametambua kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kuwatafutia masoko, lakini uwekezaji mkubwa ambao unafanyika kwenye miundombinu hususan ya barabara na umeme. Nilikuwa nateta na mwakilishi wa mkuu wa mkoa nikamuuliza, hivi kule kwenye wilaya yako uliyotoka kabla hujaja hapa, kule umeme ulikuwa ni asilimia ngapi? Vijiji asilimia ngapi umepata umeme? Akaniambia kati ya 98 na asilimia 99. Yaani umeme umeshafika kwenye vijiji takriban vyote katika mikoa yetu. Mkoa wa Njombe sijui ni asilimia ngapi umeme, vitakuwa vimebaki vijiji vichache, unaweza ukavihesabu, si ndio? Sasa swala kubwa ni kutumia ule umeme kwa ajili ya uzalishaji zaidi ya taa nyumbani. Tuwashe nyumbani, lakini tuutumie kwenye uzalishaji. Tuutumie umeme kwenye kukamua mafuta, tuutumie umeme kwenye kupamba maji yaende shambani, tuutumie umeme kwenye kazi zingine za afya, kwenye mahospitali yetu, mashuleni na sehemu nyingine. Sasa hii kazi ya kupeleka miundombinu imefanywa na serikali chini ya uongozi wa rais wetu na barabara za vijijini.
Kwa niwaombe wakulima wenzangu, na parachichi yetu tukitaka iwe exception kwenye soko la dunia, tutumie mfumo wa kilimo hai. Itajiuza yenyewe, kibaya kitajitembeza. Uhalisia ndio soko linavyotaka. Tujitahidi, una eka mbili, weka moja ya hiyo ya kwako ya kawaida, nyingine weka kilimo hai. Alafu baadaye ukishapata hata na ikishathibitishwa eneo lako lile, bei itauzika. Watakapokuwa wanaenda kupima ile chemical content kule, watakuwa wanakuta hapa hamna. Tujitahidi, tujitahidi. Tukitaka zao hili liendelee kutunufaisha kwa miaka mingi zaidi, haina budi kuandaa mfumo.
Lakini tukitaka na sisi maisha yetu yaboreke zaidi, hatuna budi kutumia hii programu yetu tulionayo sasa. Magonjwa mengi sasa tunayapata kwa sababu tumekuwa digital mno, mpaka tumehama kwenye uasilia, tumekuwa digital hospital. Sasa magonjwa yanaweza kuwa mengi mengi mengi. Turudini kwenye organic farming, itatusaidia sana sisi kuelekea kwenye sehemu ambayo tunajenga nchi ya Watanzania walio hai. Kilimo hai unajitengeneza wewe mwenyewe kuwa hai, unamtengeneza mtu kuwa hai anapoenda kutumia hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa niombe sana na ninashukuru sana wenzetu wa Southern Highland Development Alliance kwa kuendelea kuleta watu na kufanya uhamasishaji wa kuleta watu kwa ajili ya kuwekeza katika mkoa wetu wa Njombe na wilaya yetu ya Njombe. Tunawakaribisha sana, na pale watakapopata changamoto wasikose kurudi ofisi yetu.
Huu ni mwendo, huu ni mwendo, na mwendo ni hatua. Kwa hiyo kila mmoja wetu akijizatiti akisema katika shamba langu nitaanza kwanza kidogo kidogo, lakini na mtizamo wa kupeleka kilimo hai, tutafika pahala. Hatutaki kumwambia mtu sasa hivi kesho badilika, kwa sababu na vitu vingine tulivyo navyo vya kilimo tunacholima ni vitu vya urithi na tumekuwa navyo siku nyingi sana, na imani zetu za kwamba lazima tutumie kemikali kuua wadudu wote ambao nao vile vile ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, na tutafute namna nyingine ya kuishi nao, lakini na sisi tukapata mazao na wao wakapata kuishi, na imani zetu za kwamba lazima tutumie kemikali na mbolea zetu zenyewe tunazo, tunabidi tuziondoshe kitaratibu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na naondoka hapa naenda kujisifia kabisa, na ninajua hapa ni mwanzo wa mwaka huu, mwakani naja kusikia kabisa kama sio Njombe nzima, basi angalau asilimia nusu ya Njombe maparachichi yao yanatoka kilimo hai, na kila mtu duniani aseme nataka maparachichi ya Njombe. Kwa hiyo Njombe hiyo inajiuza yenyewe kwa sababu ya ubora wa maparachichi yao. Asanteni sana kwa kutufurahisha, asanteni sana kwa uwepo wenu, asanteni sana kwa wafanyabiashara waliotoka nje kabisa, na kwa umoja wenu ndio umewafanya wamefika hapa. Asanteni sana watoa huduma wote, vijana wetu ambao wanashughulika na viuatilifu, wanafanya kazi kubwa sana, na sisi kwenye mwavuli tunajua bado tuna kazi kubwa sana kufahamu, kuwasaidia, kuvitengenezea ubora vile viuatilifu vinavyokuja kutumika kwenye kilimo hai. Kwa hiyo machache,